Duniani WFP, na kipekee ni mshukuru mkurugenzi mkazi ambaye ametukabidhi mabehewa 40 yaliyokarabatiwa pamoja na mabehewa 8 yanayotunza ubaridi. Uwepo wa makasha ya kutunza ubaridi utawezesha mazao ya bidhaa za nyama, matunda, maua na mboga mboga kufika sokoni zikiwa na ubora wake na hivyo kupunguza upotevu wa bidhaa na mazao yanayohitaji joto maalum. Wito wangu kwa Wizara ya Uchukuzi na TRC ni kuhakikisha kuwa mnatunza mabehewa na kuyatumia ipasavyo. Narudia wito huo. Vile vile niwashukuru WFP kwa kuwa watumiaji wakubwa wa reli na bandari za Tanzania, na niwahakikishie kuwa Tanzania itaendelea kushirikiana nanyi kukidhi haja na kiwango kikubwa cha nafaka kinachohitajika. Ndugu wananchi, kwa pamoja miradi hii mitatu itapunguza gharama kwa usafirishaji wa bidhaa kutoka na kwenda bandarini, itakuza ushindani wa Tanzania kama lango kuu la biashara kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati, itaiwezesha Tanzania kushiriki kikamilifu katika eneo huru la biashara la bara la Afrika na itachochea mapinduzi ya viwanda yanayolenga kuongeza thamani ya rasilimali zetu. Ili tuweze kufikia azma hiyo, nitoe maelekezo mahsusi yafuatayo. Wizara ya Uchukuzi na taasisi zote zinazotoa huduma bandarini Dar es Salaam, nimeambiwa tayari wako hapa, lakini nisisitize kuhamishia huduma zote za kibandari hapa kituoni Kwala ifikapo Jumatatu tarehe 4 Agosti 2025. Kule bandarini Dar es Salaam yafanyike, lakini na hapa kuwe na huduma zote ili kutoa huduma za haraka, mizigo iende kwa haraka na ipokelewe kwa haraka. Hii itawafanya wanaohitaji huduma hizo wakifika Vigwaza wasione ulazima wa kwenda Dar es Salaam kufuata huduma. Aidha, hakikisheni taratibu zote zinafanyika kwa uwazi, kwa kasi na weledi mkubwa. Lakini la pili, ili kupunguza msongamano wa malori unaotokana na malori kuingia na kutoka bandarini. Sasa kwa kuwa tunahamishia shughuli hapa Kwala, ninaielekeza Wizara ya Uchukuzi kukaa na wadau wote husika na kuja na mkakati kabambe wa kuondoa msongamano uliopo. Malori yasiyo na sababu ya msingi kuingia Dar es Salaam yaishie hapa Kwala. La tatu, serikali za mkoa na halmashauri, tengeni maeneo ya uwekezaji, msimamie vizuri upangaji wa ardhi na miundombinu rafiki kwa viwanda. Naelekeza hivi kwa sababu ninaona uwepo wa malori mengi katika kituo hiki cha Kwala kutalazimu kuimarishwa kwa haraka huduma kama vile maegesho, karakana, vituo vya mafuta, maduka ya vipuri na maeneo ya kuoshea magari, malazi, vyakula na makazi. Hivyo mkoa wa Pwani, shirikianeni na Wizara ya Uchukuzi, TPA na sekta binafsi. Tengeni maeneo haya kwa haraka na kwa kuhusisha wizara zinazohusika na masuala ya biashara na uwekezaji. Hamasisheni sekta binafsi kutumia fursa zilizopo katika eneo hili. Sambamba na hilo, kwa ukubwa wa uwekezaji uliofanyika hapa, niitake Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na leo na furaha IGP yuko hapa, kuimarisha ulinzi katika eneo hili kwa kuweka kituo cha polisi na kuweza kufanya doria katika maeneo haya. Miradi tuliyoizindua leo itaendelea kuwepo kwa miaka mingi ijayo. Hivyo nawaagiza TPA na TRC kuwa na mpango mahususi wa muda mrefu wa uendelezaji na upanuzi wa eneo hili. Mpango huo ushirikishe Wizara ya Ardhi, CRS, TAMISEMI na Mkoa wa Pwani ili kuhakikisha maeneo ambayo yanaweza kuwa sehemu ya mradi huu kwa siku za usoni yanabainishwa na kutengwa kwa ajili ya shughuli hizi. Kwa Wizara ya Uchukuzi kupitia TPA na TRC na wadau wengine, hakikisheni eneo hili la bandari linakuwa na maeneo ya huduma zote muhimu za mizigo pamoja na kitengo cha makasha kilichopo. Ongezeni kitengo kwa sababu usafirishaji huu Hauji tu kwa mizigo hii iliyofungwa. Kuna wafanya biashara watakaotaka pia kusafirisha mizigo kwenda nchi jirani kwa kutumia kusafirisha mifugo kwenda nchi jirani kwa kutumia reli yetu. Kwa hiyo hakikisheni nayo mnaipa fursa. Lakini vile vile kuna bidhaa hatarishi, kemikali na mambo mengine, na yenyewe yatengewe vitengo vyake maalum ambavyo vitashughulikia mizigo ya aina hiyo. Nielekeze Wizara ya Uchukuzi na TRC kukamilisha michakato ya uanzishwaji wa Chuo Kikuu cha Reli kitakachotoa taaluma mahsusi zinazohusu reli pamoja na kuimarisha Chuo cha Bandari na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Kuhusu kongano za viwanda hapa Kwala, muhakikishe maeneo haya yanaunganishwa na mifumo yote ya usafirishaji ili kurahisisha kupokea na kusafirisha bidhaa zao kutoka Kwala bila kulazimika kwenda nje ya hapa. Vile vile ongezeni kasi ya kutafuta wawekezaji. Kwa kituo cha kongani ya viwanda, ndugu yangu Jason, nikuombeni sana kuangalia gharama za kodi mnaokodisha wawekezaji ardhi ya pale kwenye industrial park ili kuvutia wawekezaji zaidi waweze kuwekeza. Sasa angalieni viwango vyenu vya ukodishaji. Nadhani pia ni kikwazo ambacho wawekezaji wengi wamesita kuingia. Lakini pia niwaombe sana kuangalia na kufuata sheria zote za uzalishaji Tanzania, ruhusa ya uzalishaji, lakini pia viwango vya bidhaa zinazozalishwa. Bidhaa zile zitatumika ndani ya nchi na kuna sehemu itakayokwenda nje. Zote zinazotumika ndani na zitakazokwenda nje ziwe za viwango. Hatutaki Tanzania, sababu bidhaa zile zitakuwa na alama imezalishwa Kwala Tanzania. Sasa hatutaki jina lile lipeleke bidhaa za viwango hafifu nje ya nchi au kwenye masoko ya nje. Kwa Watanzania wenzangu na hususan wenyeji wa wakazi wa maeneo haya ya Pwani, jiandaeni kutumia fursa za ajira zinazotolewa, huduma na biashara ndogo ndogo katika mazingira haya mapya ya uchumi. Hizi ni fursa kwenu. Naomba mkuu wa mkoa, halmashauri zako zijipange vizuri kuandaa vikundi na kuwapa mikopo na kuwasimamia waweze kutumia fursa zilizoko hapa, vijana waweze kufanya biashara. Ndugu wananchi, kwa mafanikio yote haya ya Kwala, reli ya SGR na maendeleo ya viwanda, niwapongezeni sana Watanzania. Yote haya ni matokeo ya jitihada za pamoja kama taifa, na tumejipanga kufanya zaidi na zaidi. Hongereni sana sana Watanzania. Ndugu zangu, kabla kuhitimisha, mmesema sana hapa, nami nataka niweke sauti yangu. Tuna jambo kubwa mwezi Oktoba unaokuja, baada ya mwezi wa 8 wa 9 unaokuja Oktoba, tuna jambo kubwa. Niwaombe sana wilaya mkoa wa Pwani mkajipange vizuri kwa ajili ya jambo hilo. Lakini la mwisho na sio kwa umuhimu, ni shukrani zangu za dhati kwa mkoa huu kwa ukarimu na zawadi mlizotupatia.